Lengo la viongozi kuweka ile mechi bure, walikuwa wanahitaji nguvu kazi na sapoti ya mashabiki. Tutawapataje? Wakati tukiangalia kwenye statistic database ya mashabiki kwenye mechi zetu, mashabiki wa Yanga ni wavivu, mashabiki wa Yanga ni waoga. Unaona vizuri? Na ndio maana mimi ukiniuliza kuhusiana na hilo 100% nimelipokea kwa mikono miwili. Inawezekana kesho kutwa tukaenda kupata mashabiki wengi kwa kutokea kwenye mchezo.
Na ni kwa sababu ya bure.
Doesn't matter. Lakini hoja yangu mimi ni kupata mashabiki wengi. Swala la bure kuingia next time tutakuja kulizungumza. Now tuzungumze kuambia mashabiki wa Yanga. Tunadhihakiwa na mashabiki wa Simba. Tunatukanwa na mashabiki wa Simba, sababu ni sisi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja katibu majeraha ya moyo wako kama wewe mwenyewe utojua matatizo yako. Mambo haya ya bure tumejifikisha wenyewe. Sisi huko kama ingekuwa tunazipenda timu yetu, tunajitolea kwa ajili ya timu yetu, viongozi wasingeweka bure. Mtanange, Salome, hakuna timu ambayo imepitia wakati mgumu kama Simba Sports Club. Hakuna. Lakini hujawahi kuona wakitetereka wakaweka bure, kwa sababu mashabiki wao
Ni mashabiki wa mpira.
wanajielewa, wanajua nini thamani ya shabiki. Leo utakutana na shabiki wa Yanga anashangilia kuingia bure, lakini muulize haki yako wewe kama shabiki ni ipi? Haki yako wewe kama mwanachama ni ipi? Kushangilia kuingia bure kama shabiki wa Yanga ni kuidhalilisha klabu. Lakini kwa kuwa viongozi wameamua, ni lazima tuungane nao, ni lazima tupambane kuhakikisha hata wale ambao hawahitaji bure waje. Si mnaelewa?
Nimekuelewa.
Hata wale ambao bure kwao ni ngumu waje.
Ni ngumu.
Salome, tunaumia kuona mashabiki wa timu kama ya Yanga hawaji uwanjani
Na Yanga inafanya vizuri.
4 times. Hakuna Afrika nzima hii, miaka minne ubingwa mara 11. Hakuna. Hii miaka minne ambayo engineer yupo, JSM yupo, Yanga tumechukua ligi kuu mara 4. Ngao jamii mara ngapi?
Mara 4.
Mara 4. Ngapi hizo?
8 hizo. FA
FA ngapi?
4 hizo.
Lakini bado shabiki ana utando wa masikio. Anasubiri Ally Kamwe ampelekea Masa Mbagala. Anasubiri Ally Kamwe afanye media tour. Ushawekewa bure.
Na bado media tour. Nilikuwa nakuja hapo Dossa. Yaani mashabiki wanaingia uwanjani bure, na hiki pia kimeibua maswali kwa wapinzani wenu, pia wameanza kuuliza. Mashabiki wanaingia uwanjani bure, lakini media tour zimeanza kufanyika. Za kazi gani?
Siwezi nikamlaumu afisa habari kwa sababu anajua natural ya mashabiki wake. Anajua tabia za wanachama wake. Lakini kauli ilikuwa ni hii moja, bure kwa inatosha. Tusubiri mwitikio. Lakini tumeogopa kwamba tunaweza tukajitia aibu wenyewe, tumewekewa bure afu uwanjani hatuendi. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimwambie Ally Kamwe apambane. Sisi huku tukipambana kuachana mashabiki wa Yanga, kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga wanatuona sisi wanafiki. Lakini Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Dossa, umezungumza vizuri, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hili linakomeshwa vipi? Kwa sababu kuwaona mashabiki wa Young Africans wanaingizwa bure, hii sio mara ya kwanza. Ni kama imekuwa kidesturi. Inafikia hatua hadi mashabiki sasa wanaomba wapikiwe na pilau ili waende zaidi uwanjani. Bure haijatosha, wanaomba supu, wanaomba pilau pia wapikiwe.
Sitaki kuingia kwenye maono ya mtu, kwenye mawazo ya mtu. Lakini shabiki huyu aliyesema naomba pilau anapaswa kufikirisha akili yake.
Yanga na miaka 90 nao. Yanga ni bingwa mara 31 ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini Yanga ni miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika. Huwezi ukatumia mamlaka yako, huwezi ukatumia nafasi yako kwa kuzungumza kitu wewe unachokipenda. Sio, unaona vizuri? Umeelewa vizuri Salome?
Kuelewa.
Huwezi ukatumia mapenzi yako, mamlaka yako kuzungumzia kitu ambacho kitawahusu zaidi ya watu milioni 30. Binafsi I can't. Nitahamasisha, nitawasema, nitawazodoa, lakini lengo langu mashabiki waende uwanjani, sio kwa kuhubiria pilau, wala sio kuwaambia mtakutana na vinywaji. No. Thamani ya shabiki ni kutoa kitu chake kuisupport club. Sasa kama club unahitaji kupe pilau, right? Kesho utahitaji nini? Viongozi nafikiri kwenye hili la hii mechi wamejifunza mambo mengi. Wameona dhihaka tunaoipata kwa mashabiki wa Simba, wameona matusi tunayopata kutoka kwa mashabiki wa timu zingine. Mimi naamini watakoma. Hata kama shabiki hawataki kuja uwanjani, tusiweke bure,
Bora muingize idadi ndogo kuliko bure.
bora tusiingize kabisa. Kwani wewe unadhani, unaamini shabiki ana 100% kuisaidia timu ishinde?
Ana asilimia zake. Nachoamini kuna asilimia za shabiki pia.
Wewe unaamini ili timu ishinde lazima shabiki awepo?
Tumeshuhudia timu zinashinda bila kuwepo mashabiki.
Wewe unaamini mashabiki wakuwepo uwanjani timu haifungwe?
Tumeshuhudia mashabiki wakiwepo uwanjani na timu inafungwa.
Simba si ndo anaongoza kuongeza mashabiki wengi? Kwenye ule mchezo wa tano yeye alikuwa ni mwenyeji na kashangilia kipindi cha kwanza baada ya kuwa tuna nani 1-1, si ndio? Kashangilia dakika zote 45. Tunakuja second half alishangilia.
Hakushangilia.
Mashabiki walikuwepo hawakuwepo?
Walikuwepo.
Walifungwa hakufungwa?
Walifungwa.
Viongozi, mimi kwa maoni yangu natamani sana ili swala la bure tuachane nalo. Sio mchezo huu. Yaani maanisha kwamba lifike mwisho. Hatuwezi ikaa tunambembeleza shabiki ende uwanjani. Hatuwezi. Tuna mfadhili ana pesa. Tuna mfadhili mwenye moyo wa kujitoa. Lakini hadi hiki
Inahuzunisha. Dossa, yote hayo yanayotokea hivi sasa ni kuonesha kwamba nia ya dhati ya viongozi wa Young Africans wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Tulizungumze hili. Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na mechi ugenini, ulisema kwamba hii mechi mnaenda kuimaliza mkiwa ugenini, lakini mambo yakabadilika mkachezea kichapo. Mnajiona Young Africans wapi? Mna uwezo wa kwenda kupindua hii meza na kuvuka ikiwa tayari hamasa ya nje ya uwanja imeshawekwa na mashabiki kuhitajika kuingia bure uwanjani?
Swala la sisi kuvuka lipo. Swala la sisi kucheza robo finali ya CAF Champions League lipo. Nilisema tunakwenda kuimaliza mechi Malawi.
Ila mkammaliza kocha.
Nilisema na sikusema kwa bahati mbaya. Nina zaidi ya sababu milioni za kusema kwa nini kwa nasema tunaenda kuimaliza mechi Malawi. Tuna wachezaji bora. Tuna watu makini wanatusimamia. Lakini history ya timu inatubeba. History wale jamaa inaonyesha kabisa hawana nafasi ya kutufunga. Lakini mtu mmoja alituangusha.
Romain Folz.
Alituangusha. Alituangusha.
Kuangusha.
Hatuwezi tukamzungumzia sana kwa sababu hatuko naye. Ila nao na kuhakikishia
Hii mnavuka.
sio tu kuvuka.
Sio tu kuvuka, tutawadhalilisha machizivunga wote. Trust me.
Mtadhahirisha
Machizivunga wote, kina William Vunga tutawadhalilisha, kina Mandala Vunga tutawadhalilisha. Yeah.
wote ambao wanawachukulia kwamba habari yenu imeishia hapo.
Sitaki kuonekana mnafiki, lakini swala la Yanga kuja ndani ya dakika 90 inakuwa ni habari nyingine. Lakini mtanange na sport naweza tukawakumbusha pia wachezaji, tuna kikosi bora na pia tuna mwalimu msaidizi ambaye ana upeo, ila bado tuna changamoto ya uwanja Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao mara kwa mara unatulaza na viatu.
Kwenu sio machinjio kama wenzenu.
Ni uwanja ambao mara kwa mara kila tukifikiria nafsi zetu zinatuma. Tuambie wachezaji, wazee wote Pemba, Visiwani, Tanga, Bagamoyo, Mwanza, Kigoma, wote washakaa na wameshasema hii mechi sisi tunashinda.
Kumbe mambo ya nje tayari mshamaliza mambo ya nje.
Mambo yapi? Yapi?
Upande wa upinzani wako kuna mambo yanaendelea, lakini tofauti upande wa pili inaonekana mambo kuwa mazuri, upande wenu mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi. Tuanze hapa. Hapo jana imetoka taarifa ya klabu ya Simba kuwa moja kati ya klabu kutoka kanda ya Afrika, ni klabu moja tu kuwania tuzo ya barani Afrika kwenye Afrika pia. Kwanza hili lina maana gani Dossa kwenye klabu ya Simba?
Kwenye klabu ya Simba. Mimi sio mwana Simba.
Yes, wewe sio mwana Simba lakini mtu wa soka.
Wapo wana Simba. Ila kwa upande wa kuwa mdau wa mpira naweza nikazungumza kidogo kuhusiana na hili. Kwanza nimewapongeza Simba, lakini pia nimempongeza Shomari Kapombe. Tunafahamu vilabu vilikuwa vingi, tunafahamu wachezaji walikuwa wengi, lakini wao kupitia Simba, yeye kupitia Simba amekwenda kuwakilisha wachezaji wote wanacheza ligi kuu ya NBC. Lakini Simba pia anakwenda kuwakilisha vilabu vyote vinaocheza ligi ya NBC. Kwa namna moja ama nyingine tunapaswa kumpongeza Simba. Ama tusipopaswa, mimi nitampongeza Simba. Kwa sababu kumpongeza mtu ni swala la kihiari. Msimu uliopita Simba ndio timu pekee East Africa Mashariki na Kati iliyocheza fainali kwenye kombe la Afrika. Msimu uliopita Simba ndiyo timu ya pili ya watu wenye asili ya ngozi nyeusi kucheza fainali ya kombe la Afrika. Nikimaanisha fainali ya CAF Champions League waliocheza Piramidi na Orlando, na Simba naye akacheza na RS Berkane. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wawili na watu weusi tulikuwa wawili.
Wawili.
Jambo la kujivunia kama Watanzania, tunajivunia kuona Simba ametuwakilisha sisi, kuona Simba amepeperusha vyema bendera ya Tanzania, bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtanange na Sport TV, alichokifanya Simba hata na sisi nyuma huko tushafanya.
Alichokifanya Simba.
Hata sisi nyuma huko tumeshafanya.
Kipi hicho?
Inawezekana kama sisi tulifanya kwa ukubwa zaidi kuliko hiki. Ila for this time tunampongeza Simba kwa sababu ndio wakati wake.
Current.
Yep. Mwaka ambao sisi tunacheza fainali ya CAF Confederation, sisi tulipeleka timu bora kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Lakini sisi tulitoa top scorer. Lakini sisi pia tulitoa goalkeeper bora wa mashindano. Kwa hiyo ukienda kwenye mizani kwa kipindi kile sisi tulishinda hii vita. Lakini ukija kwa sasa kwa Tanzania kuna kila namna kumwambia Simba hongera kwa namna moja ama nyingine na wewe kwenda kufika kile kichaka ambao Young Africans alifika. Kwa hiyo mimi kuhusiana na Simba sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia hongereni sana kwa hatua kubwa mliofika msimu uliopita.
Tunaizungumza Simba ambayo umekuwa ukiweka wazi kwamba Simba kimataifa inakuwa timu ambayo inatakiwa kuwa ya mfano na kuungwa mkono kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kuja kwa hii tuzo pia kimekuja kuleta taswira ya kile kitu ambacho huwa unakizungumza mara nyingi kuhusiana na Simba Dossa.
Of course, lakini ndani ya nchi yetu kuna baadhi ya watu wana changamoto sana ya uelewa. Na kule kukosekana uelewa kwao ndio kunafanya kuna watu wengine wanakosewa heshima, kuna watu wengine wanatukanwa. Lakini kama kuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kwa macho mawili na akampa na akili zake timamu, linapokuja swala la kimataifa, nikiwa ni CAF Champions League, likiwa CAF Confederation, mimi siwezi nikaiacha kuizungumzia Simba kwa history yake aliyotengeneza. Tunaweza tukaiona Simba ina struggle kupata matokeo mazuri, lakini bado history inatusuta kwamba Simba ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Simba inafanya vizuri kwenye bara la Afrika, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi nitastili tu kusema vile vile Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwangu mimi nitaendelea kuamini, kwangu mimi nitaendelea kusema kwamba Simba ndio timu pekee yenye consistency ya kucheza mashindano ya CAF Champions League. Na sio tu kucheza. Simba kuna hatua haihofii inapokuwa. Yaani Simba kabla ya season kuanza, mimi naamini kwenye vikao vyao wanakaa, fikira yao ya kwanza wanafikiria nusu finali ya CAF Champions League.
Kimataifa zaidi.
Yep. Ili siwezi nikaacha kusema, na sijajua kama litakuwa ni dhambi, na kama ni dhambi nitazibeba nyingi.
Kwa sababu utaendelea kusema.
Sina maana kama nitaendelea kusema, kwa sababu nasema ukweli, sababu hata leo ndio ikawa mwisho wangu wa kusema, lakini uko nyuma na leo itakuwa nimesema ukweli. Kama akitokea nabii kuja kutuambia na Mungu ndo anaongoza kucheza haya mashindano, tutamkubalia. Kama akitokea nabii mwingine kama nabii wanavyozuka hivi sasa, anaweza akatuaminisha kwamba Coastal Union kutokea Tanga nyumbani huko wamecheza fainali ya CAF Confederation, wamecheza zaidi ya mara 7 hatua ya CAF Champions League robo finali, tutamwamini. Lakini kwa kuwa sote ni binadamu, tuna akili timamu, tumepewa maarifa na Mungu, mimi nitaendelea kuamini Simba the Giant kwenye mashindano ya CAF Champions League, hususan kwenye hizi hatua za robo finali.
Dossa, umempongeza Shomari Kapombe. Hebu tuzungumzie hili kidogo. Ni mchezaji mzawa ambaye ameonekana kuwa na consistency nzuri sana kwenye kiwango chake, mchezaji wa muda mrefu sana, lakini huyo huyo mchezaji wa muda mrefu bado anazidi kuwa bora na anapata nafasi hii ya kuteuliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora 2025 Afrika. Hii ina maana gani kwa Shomari Kapombe na unadhani nini hasa siri iliyojificha kwenye haya mafanikio ya Shomari Kapombe hadi sasa hivi?
Nimpongeze na namheshimu sana, lakini pia kama player wa national team nampenda. Kitu alichokipokea jana si Shomari tu Kapombe, mimi naamini Mama Esther pia amefarijika,
Amefurahi.
na mimi naamini Esther mwenyewe pia amejivunia, nina baba. Baba sio tu kuacha hela ya meza, lakini baba ni uwajibikaji. Lazima usimame kama mwanaume, lazima usimame kama baba. Ndicho alichokifanya Shomari Kapombe. Ana muda mrefu ndani ya Simba, ametumika sana ndani ya Simba, si ndio? Lakini kwa jasho na damu amekwenda kuwakilisha Simba kwamba mimi Ndio unastahili kuwa beki bora kutokea Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati. Sina imani kwamba atashinda hii tuzo. Sina imani hata kidogo. Ila jambo la kunifurahisha mimi ni kuona kijana mwenzetu Mtanzania, kuona mtani wetu anatoka Kariakoo, jina lake linakwenda kutangazwa Addis Ababa, jina lake linakwenda kutangazwa Cairo Masri, kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora msimu 24-25. Kwa hiyo mimi nitampongeza na namuombea Mungu aendelee kujitunza, kwa sababu katika tafiti zangu mmoja ya mchezaji ambaye kwenye mahudhurio ya kufika Magomeni hajafika ni Shomari Kapombe.
Uko Magomeni unapasema sana Dossa.
Watu wa Magomeni wananielewa, nikitaja Sinza wananielewa, lakini pia nikitaja Kinondoni wananielewa. Ila kuna wale wenzetu wa kitambaa cheupe cha Tabata pia siwezi nikacha kuwataja. Ni watu makini sana, ni sehemu ambayo huduma zote zinapatikana, lakini kama usipojitunza huwezi ukafikia level aliyofika Shomari Kapombe. Achana hizi kelele kelele, sijui Simba sijui Yanga, tunazungumzia current performance. Tulikuwa tuna beki bora kwetu sisi, lakini bahati isiyokuwa njema alipata majeruhi ya Okwasi. Ndio beki ambaye alikuja kuleta competition dhidi ya Shomari Kapombe, na Tanzania nzima tuliamini utawala wa Shomari Kapombe umefanyaje? Umekwisha. Hongera sana Shomari.